Zungumza habari ya kizazi kinachoitwa Generation X na kizazi kinachoitwa Generation Y na kizazi kinachoitwa Generation Z. Vizazi hivi vimenyambulishwa na chuo kimoja ambacho kilikuwa kinajaribu kutoa tafsiri sahihi ya vizazi hivi. Nami nilikuwa nimemwomba mtu akiwa na mic ili apate kutafsiri maneno haya ambayo ninayasoma masikioni mwenu. Na kama yuko tayari basi aitike kwa kusema amina.
Amina.
Characteristics of Generation X.
Sifa za kizazi X.
Born between 1965
Walizaliwa kati ya 1965
and 1980.
na 1980.
Generation X, also known as the post-boomer generation,
Kizazi hiki kinaitwa pia ni kizazi baada ya buma, kizazi cha buma.
they grew up in an era of significant change,
Walikuwa katika kipindi cha mabadiliko makubwa
such as technology
kama vile teknolojia
and the rise of consumerism.
na kukua kwa hali ya kupenda kununua, manunuzi.
Often referred to as the forgotten generation,
Mara nyingi inaitwa kizazi kilichosahaulika.
members of Generation X
Watu wa kizazi X
are characterized by their adaptability and their ability
wana sifa ya uwezo wa kuishi katika mazingira mapya kwa kubadilika badilika, lakini na uwezo pia,
and their ability to face challenges with resilience.
wana uwezo mkubwa wa kukutana na changamoto kwa ujasiri. Na
In the workplace,
katika mazingira ya kazi,
they value autonomy,
wanapenda kuwa wa binafsi, yani kujitegemea, pendi kuguswa guswa, yani
but also reliability and stability.
samani
Reliability and stability.
wanapenda vitu ambavyo vina uhakika lakini vilivyo kamili, viko vimejitegemea, vinasimama vyenyewe.
Generation X,
Kizazi X
they feel comfortable
wanajisikia amani na furaha
developing their professional career
wakiendeleza ujuzi wao katika kazi
with the same company.
wakiwa na kampuni moja.
Mgeukie jirani yako, mwambie sikiliza Generation Y. Characteristics of Generation Y.
Sifa za kizazi Y,
These are millennials
wanaitwa watu wa milenia.
born between 1981
Walizaliwa kati ya
up to 1995. Generation Y,
kizazi Y,
also known as the millennials,
hao ambao wanaitwa
is a generation marked by technology
ni kizazi cha teknolojia
and globalization.
na hali ya ulimwengu, yani kwa maana ya yani sio watu waliokaa sehemu moja, wana mahusiano na nchi zingine.
Tandawazi. They are considered digital natives.
Ni kizazi cha watu ambao ni kama wenyeji wa digitali.
Growing up in a world where the internet and social media were an integral part of their daily lives.
Wamekuwa katika mazingira ambayo media na internet ni sehemu ya maisha yao.
This generation values creativity,
Kizazi hiki kinapenda ubunifu,
diversity,
kinapenda mahusiano na watu wengine, yani sio watu wa kujitenga.
inclusion,
Wanapenda kuhusishwa,
looking for professions that allow them to make a difference, to be part of the future.
wanatafuta ujuzi ambao utawafanya kuwa sehemu ya baadaye, yani mambo ya mbeleni.
Generation Y
Kizazi Y
are known for seeking a balance between work and leisure.
wana sifa ya kupenda kuwa na mahusiano ulinganifu kati ya kazi na kustarehe.
Although some label them as lazy
Japo watu wengine wanawafikiria kuwa
or narcissistic,
wavivu au watu wenye misimamo mikali lakini ya kuelekea kupumzika pumzika vile.
the truth is that members of Generation Y
Ukweli ni kwamba watu wa kizazi Y
prefer collaborative and flexible work environments.
wanapenda mazingira ya kazi ambayo ni ya kushirikiana, collaborative and
Collaborative and flexible work.
wanapenda mazingira ya kushirikiana kwa kazi, lakini mazingira ambayo yananyumbuka nyumbuka, yani hawataki kubanwa, sio watu wa kupenda kubanwa.
Generation Y,
Kizazi Y
self-care or investing in their education to develop professionally,
wanapenda kuendeleza ujuzi wao ili waendelee kiutaalamu
instead of investing in material goods.
badala ya kuwekeza katika vitu, material goods, vitu.
Generation Y,
Kizazi Y
they prefer identity traits,
wanapenda kujitambulisha, wanapenda
and they also show interest
na pia wanavutiwa
in social and environmental causes.
katika mambo ya kijamii lakini na mambo ya mazingira.
Geukie jirani yako, mwambie sikiliza Generation Z. Generation Z.
Kizazi Z
These are known as Zoomers.
wanaitwa Zoomers.
Born between 1996
Wamezaliwa kati ya 1996
and 2010.
na 2010.
Generation Z.
Kizazi Z.
Unaweza ukamgeukia mwenzako ukamuuliza hivi generation yako ipo hapo kweli? Generation Z
Kizazi Z
represents the first generation
inawakilisha kizazi cha kwanza,
to be fully immersed in the digital age.
kizazi cha kwanza kilichozama kabisa katika dunia ya kidigitali.
Zoomers have grown up in a world characterized by immediacy and digital interconnectedness.
Generation kizazi Z kina sifa ya kwamba kimekuwa katika mazingira ambayo mambo ya kimtandao na kimahusiano ya mtandao kwa ujumla kidigitali yapo karibu sana na yameunganishwa vizuri mno,
Unlike previous generations,
tofauti na vizazi vilivyotangulia.
they are tech savvy from an early age.
Yeah.
Tech savvy. Yaani wamezungukwa na teknolojia tangu umri awali.
Okay.
Yes.
Okay, so
They use mobile devices
wanatumia sana vifaa vya kutembea navyo vya mkononi
and social media
na mitandao ya kijamii
as fundamental tools
kama vifaa vya muhimu
for communication and learning.
kwa mawasiliano na kujifunza.
Mtoto wangu juzi anamwambia mama yake, anamwambia, mama, naomba nione simu yako. Mama akampatia. Sasa ameweka password. Akajua kwamba baada ya muda mfupi atamwambia chukua simu yako. Anashangaa dakika 2 zinapita, dakika 3 zinapita, dakika 5 zinapita, dakika 6 zinapita, mtoto arudishi simu. Mama anashtuka, anasema, kuna nini hapa? Hiyo simu sina password. Anamjibu, password yako naifahamu. Generation Z.
Kizazi Z
In the workplace,
katika mazingira ya kazi,
positions linked to data science,
mazingira ya kuhusiana na taarifa au kanzi data,
artificial intelligence,
akili za bandia
or renewable energies
au nguvu za ku renew, za kurejesha
sawa, are most appealing to them
wanazipenda sana,
as they value innovation and flexibility,
kwa kuwa wanapenda ubunifu na kutokubanwa na mazingira,
looking for opportunities that allow them to explore their interests and develop their skills.
wakitafuta nafasi ili waendelee kuendeleza na ujuzi wao na utaalamu wao pia.
Mgeukie jirani yako mwambie, hiki kizazi bado kinaendelea, sikiliza. There is more.
Kuna zaidi.
Zoomers are also those who most value the so-called emotional salary.
Kizazi hiki ni watu ambao wanapenda mshahara wa kihisia.
They lack non-financial rewards.
Hawapendi mishahara ya kusubiria. Yaani mshahara wa kihisia ni mshahara ule ambao utampatia vitu vingi vizuri vizuri haraka haraka. Hawapendi habari ya kusubiri muda mrefu kuwekeza na vitu kama hivyo.
Generation E, for more than 15 years,
Kizazi Z kwa zaidi ya miaka 15
they've been implementing teleworking.
wamekuwa wakifanya kwa kuna mawasiliano yale ya mbali yanaitwa teleworking, kufanya kazi kwa mbali lakini kwa kutumia television au labda ni kompyuta.
Generation Z
Kizazi Z
is not estimated,
hakifikiriwi au hakikisiwi kwamba
there is no estimation of how long it will last.
haijulikani kwamba kitachukua muda gani kupotea au kuisha duniani au kupita.
But when we talk of popularity among all these generations,
Lakini ukiongelea habari ya umaarufu kati ya vizazi vyote hivyo,
Generation Z
kizazi Z
is number one.
ni ya kwanza, ni maarufu zaidi kuliko vizazi vingine vyote.